Jambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV popote pale unapopatikana ulimwenguni pote. Mimi ni Abubakar Kashindi Kamwanya Machapaka Azeki. Leo ni tariki 15 za mwezi wa 10 mwaka 2025. Na popote pale unapoendelea kutufuatilia ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel hii ya Mwangaza TV ili mradi uwe wa kwanza kupata kila notification ya kazi ambazo zinazoendelea hapa kunako Mwangaza TV. Naam, karibu kuweza kupata na kukuambia yale ambayo yanaendelea kujiri hapa na pale, huku na kule katika hali tu ya usalama na hali ya kivita Jamhuri aidha kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Stani mkaaji mtoto wa Uvira, mkaaji wa Luvungi, baada ya kuweza kusimama hapo Kamanyola kwenye meeting ya hawa waasi wa M23 na kuweza kuzungumza maneno ambayo yameweza kuleta na kuweza kuzaa mambo mengi sana na pia haikufanya pia wazalendo kuweza kukaa kimya, waliweza kusimama imara na kuweza kuzungumza ili mradi kuweza kukanusha yale ambayo aliweza kuzungumza Bwana Stanislas Rugudu ambaye kwa sasa anatumikia waasi wa M23. Kwa kauli hiyo tu Bwana Dakto ambaye ni msemaji wa RAD Sud Kivu ameweza kuzungumza na kukanusha yale maneno ambayo yameweza kusemeka huko na waasi wa M23 na kuweza kusema wenyewe wako imara na wanajipamba kivyao ili mradi kuweza kusimamisha mapambano ambayo itakuwa ni mapambano ya moto. Na pia jana Mwangaza TV iliweza kupata nafasi ya kuweza kuongea na huyu ambaye ni kiongozi wa RAD Uvira Bwana Alexi Mwamba na kuweza kuzungumzia hilo swala. Akazungumza kwamba ni uongo kabisa mambo ambayo yanaendelea kusemeka na wao wanafanya kitu ambacho kinaitwa ni guerre mediatique, yani ya mitandaoni, ili mradi kuweza kushusha espoir ya wakaaji pia na wanajeshi ambao wanaendelea kupambania nchi ili mradi usalama uweze kurudi sawa sawa. Ndugu mpenzi mtazamaji, Bwana Alexi Mwamba ameweza kuzungumza pia na kutuhakikishia kwamba kwa mapambano ambayo yalifanyika katika wiki hii waliweza kupata nafasi ya kuweza kushikilia vijiji, baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa vinashikiliwa na hawa waasi wa M23, na katika vijiji hivyo kuna kijiji cha Chivanga, Furumaye ambavyo vinapatikana huko ni teritwari ya Kabare, ambavyo vijiji hivyo viko chini ya umiliki kwa sasa ya hawa ambao ni wazalendo, na bado mapambano yanaendelea kufanyika huko, na wakasema kwamba wana uhakika kwamba Mungu akisaidia watashikilia vingine na vingine vijiji vyote mpaka wahakikishe usalama unarudi huko. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, amezungumza mengi na najua hii itakuwa ni hali mojawapo ya kuweza kurudisha bado espoir kwa watu ambao na wakongomani ambao walikuwa wanajua kwamba hali ya vita ikoaje, imeenda vipi, na wazalendo je wamekuwa wakishutumiwa vidole kwa kuweza na hawa waasi wa M23 ya kwamba watayari wamesha kulishwa na kulambishwa asali ili mradi waweze wasipige risasi huko Kamanyola. Basi na pia bwana Alexi Mwamba ambaye ni mkurugenzi msimamizi wa RAD Uvira ameweza pia kushukuru mzalendo wa kwanza ambaye ni bwana Felix Antoine Tshisekedi na kuweza kabisa kumshukuru katika hali na hatua ambazo anaendelea kuzitetea na kuendelea kufanya ili mradi nchi iweze kuwa imara na watoto wake waendelea kuwa vizuri, na pia kuweza kuwakaza moyo wazalendo wote ambao na wanajeshi wote ambao wanaendelea kupambana huko kwenye uwanja wa vita, ili mradi waweze kuwa na ile kuwa na morale nzuri ya kuweza kupambana. Naambia wakaze moyo, wapigane mwanzo hadi mwisho, wapo nyuma yao, na pia kuweza kuhakikishia bwana Antoine Felix Tshisekedi kwamba RAD ipo nyuma yake kwa kusapoti na wazalendo wote wapo nyuma yake kwa kusapoti mwanzo hadi mwisho mpaka pale ambapo adui atakapotoa miguu yake katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo.
Tuita Wamajimaji, Wanatuita wazalendo, wanatuita wa VDP, wa Resistant Patriote, leo tuko wa reserviste, watu wa RAD. Ni kusema kama tunaendelea kufanya ukombozi. Sisi hatutarudi nyuma na tutaendelea kurudi yetu nyuma ni mpaka pale tutaona adui anatoka nchini mwetu, anaacha udongo wetu, na sisi tunakuwa na amani. Tunajua pote pale serikali inatia kazi yake na watoto wa nchi wanatembea mjini bila tatizo, bila shida mbalimbali. Hiyo kuchinjwa, kuuawa, ubakaji yote inamalizika, na ndio hapo tutatua silaha chini na kuingia kwenye jeshi la taifa, na yule ambaye atapenda kurejea kuwa raia nyumbani atarejea, na yule ambaye atapenda kubakia reserviste atabakia. Hiyo ni kazi yetu sisi RADE, na mapambano tunaendelea kuyasukuma mbele na hatuwezi kurudia nyuma. Husuhusu hapa Sud Kivu ni kuambia kama tunawashukuru na kuwapongeza watu wote, wakongomani wote ambaye hawalali usingizi kwa ajili ya amani ya nchi. Wa kwanza mzalendo wetu mkuu, Mheshimiwa Rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yeye ambaye alale nyumbani kwake usiku na mchana. Watu wengi wanamcheka na kumuita yule ni Magellan. Ndiyo, sisi tunasapoti hiyo masafari yake, sababu mwenye kuwa na akili anajua kama njaa iko nyumbani, baba halalake wala hakake pamoja na watoto. Na ndio vile ukosefu wa amani nchini mwetu haimpatie muda wa kukaa chini ya kutumika kazi ingine. Ya kwanza ni amani ya nchi. Na ndio vile tunawashukuru kwa kuja kutuona na kufahamu yale ambayo yako yanapita nchini. Kwa jina la wazalendo wote kwa jumla wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa jina ya Luteni Kanali, Luteni Jemadari mwenye tunawakilisha hapa, Jemadari Padiri Bulenda David, kwa jina ya kiongozi wa jeshi la taifa Jemadari Banza Mkalai, kwa jina la kiongozi wa jimbo wetu Kanale Kitete Tambwe, kwa jina la jemadari wetu wa Operation Sokola Sud Sud Jemadari Lumbu Evariste, ninawapigia accent, na kwa jina ya wazalendo wote, wa kamanda wote wenye kuwa katika shamba la mapambano, wenye kutafuta namna wengine wenye kupatikana kwenye mstari wa mbele kuishi, na wapigia accent pamoja na viongozi wa siasa wa vikundi mbalimbali ya wazalendo. Sisi kama vile RADE tunawashukuru sababu kujitoa yao, na ndio inatuma leo tunakuwa na jeshi la akiba.
Ni hayo tu ambayo nilikuwa nakuandalia. Ni kote wale ambao wanapatikana South Africa, USA, wakiwa Australia, wakiendelea kufuata Mwangaza TV. Mimi ni Abubakar Kashindi Kamwanya Machapaka Hayazeki ambaye nikuletea matangazo hii na kuweza kuonesha yale ambayo yanaendelea kujiri kwa sekta ya usalama Kivu Kusini pia na kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel yako ili mradi uweze kuwa kwanza kupata kila notification zetu. Pia pitia Baraka One Media, Baraka One TV ili kwenye bio yake, ili mradi uweze kuona linki ya Mwangaza TV. Kama huja like pia like, kama huja share pia share, pia kama huja subscribe uweze kusubscribe ili mradi uweze kupata habari zote za ukweli na za uhakika ambazo zinazoendelea hapa kwenye Mwangaza TV. Na wale ambao wanataka kutangazisha biashara yao, tuandikie kwenye comments hapo chini. Kama unahitaji kufanya biashara uweze kutuandikia moja kwa moja, aidha kwa Baraka One TV, aidha hapa kwa Mwangaza TV, ili uweze kufanyiwa service kama kawaida. Asante, bye kwa kuonana kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu.